Watu wengi sana. Ni Kennedy Ndunguru na Saleh Ali. Kennedy Ndunguru ameiweka penalty ile. Penalty ya kwanza wanapata Top Boys. Kiweka Ali na Nice Kahemele. Hapa ndipo matumaini huwepo, lakini pia kuvunjika moyo huanzia hapo. Adam Ali, penalty nzuri anaipiga, alafu anamtazama Nice Kahemele anasema mimi sio wale. Huenda kuweka penalty safi sana. Mbia mimi sio wale ambao huwa wanakosa kipuzipuzi kama mesita hivi. Bakari Nyalima weka penalty nzuri kama ambavyo alifunga mwenzake. Kawaambia na walenga na manati, alafu na watuliza hapa. Mpira vizuri. Mohamed Mbegu weka penalty nzuri sana. Nasema asante Mungu. Anapata penalty mbili mbili. Piga vizuri sana kwa utulivu. Peleka kipa Yombo, alafu yeye kaenda Buguruni. Saleh Ali ni wakati wake kwa mara nyingine tena. Humphrey! Wanafungia pale pale. Wanafungia pale pale. Top Boys wamechagua pa kupeleka penalty ni pale pale. Ya tatu hii wakielekeza katika eneo lile. Si mguu anaotumia. Tone Baraka Rupia sasa anakwenda kufanya nini? Zikisha 5-5 wote wamepata, wanaanza sasa mtu wa 6 7. Haya, Rupia! Wote wanashukuru Mola kwa kila penalty ambayo anaipiga na kuiweka kwenye kimia. Ni uhakika kusonga mbele kadri ambavyo anafanya vizuri katika hatua hii. Pia akapiga penalty yenye thamani ya Rupia haswa. Penalty safi sana. Zinakuwa penalty 3-3. Matola mbele ya Saleh Ali. Baraka Matola cheza penalty nzuri sana, anampoteza Saleh Ali, anampeleka kushoto, anapeleka mpira kulia. Sana zinapigwa hapa. Naweza kuona namna alivyopotezwa Saleh Ali, lakini anatamani hata irudiwe tena, walau aonekane aliufuata mpira. John kocha akamweka Kenneth, amelipa naye pale pale walipozinua mfanano hivyo Panenka, zile tatu za mwanzo naye amepeleka pale pale. Ni kama alidhamiria nifunge, lakini nipige pia penalty kama walizopiga wao. Amemwadhibu sana kipa wetu na ikawa imebaki penalty moja moja. Sabia tu Mlawililo, penalty yake imechezwa. Oh, lakini imeenda langoni. Kipa alifanikiwa kuicheza lakini ameshindwa kuwahi kuidhibiti isiingie langoni. Hii ni penalty ambayo pengine ilikuwa na pressure kubwa sana kwa Abdalla Mlawilila. Alitulia akaipeleka. Afra bin Vu kipa ameigusa lakini akadelay kwa maki mpira huko kambani. Malaika wa heri alikuwa upande wa Mlawilila. Sasa hapa Top Boys tayari wameweka kwenye kimia penalty zote tano. Ni mtihani kwa Kimara. Je, wataiweka hii ama itakuwaje? Haya, weka ile ndani. Penalty safi maridadi. Amefanikiwa Jabiri Mkwanda. Jabiri Mkwanda anafanya penalty zimekuwa 5-5 zikaisha.
Unaona naogopa pale.
Tuone. Hii ni pale penalty ya sita, mkipiga tu mmoja akakosa mwingine akapata, shughuli inakuwa imeishia hapo. Kama itakuwa vipi? Athumani Ali ameiweka kwenye kimia, amefuta lawama, amepata. Ndio wewe ndiye ambaye umetufelisha sasa hapa tunaanza kuwa na pressure. Sasa ni zamu yake Zakayo Pondi wanakuwa wamejihakikishia kusonga mbele. Pondi kipa amecheza Nice Kahemele, shujaa wa Top Boys, anawahakikishia safari ya kusonga mbele katika michuano ya Azam Sports Federation Cup msimu huu wa 2021-22. Alijiseti Mpondi, lakini kujiseti kwake hakukuwa na maana mbele ya umahiri wa Nice Kahemele. Anawafanya wasonge mbele vijana wa Ruvuma. Top Boys wanasonga mbele, wanakwenda katika hatua nyingine ya michuano hii. Zile penalti za ziada wanapeana hongera hapa, ni furaha iliyoje! Wanasema yes, dole poa, tunawapotezea, hamna lolote, hatuwezi. Na hizo ni heka heka na shangwe za kutoboa.